Msaada huu ni moja ya misaada mingi ambayo tunaipokea kutoka kwa serikali ya Ujerumani kupitia jeshi la Ujerumani, na wamekuwa wakitujengea hizi hospitali maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Arusha hapakuwa na hospitali ya kanda. Kwa hiyo hii ni kama hospitali ya kanda. Ukiangalia wanajeshi walioko eneo hili ni wengi na hospitali zetu zilikuwa ni ndogo katika ngazi ya chini. Sasa hii itafanya kazi ngazi ya kanda kubwa zaidi kuliko zile zilizokuwepo hapo awali. Lakini pengine si kwa wanajeshi tu, kama ilivyo kawaida, palipo na hospitali ya jeshi vile vile wananchi wanapata huduma ya matibabu kutoka katika hizo hospitali za jeshi. Ujenzi pamoja na vifaa vimegharimu kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 5.6. Pointi tano. Majengo yenyewe yamegharimu bilioni 2.8 na vifaa vilivyoko humu ndani ni vya gharama karibu ile ile bilioni 2.8.
Tumefurahi sana kwamba wenzetu wa Jerumani wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia katika sekta ya afya ndani ya jeshi. Hii sio ya kwanza, wameshatusaidia katika hospitali nyingi hapa Tanzania, na leo tuko hapa Arusha kwa madhumuni ya kupokea hii hospitali ya kanda kutoka kwa ndugu zetu. Na nimechukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza na kuwaomba waendelee kutusaidia. Wamekuwa sio tu wanatupa vituo hivi vya afya kwa maana ya miundombinu, bali wametusaidia pia katika ujenzi wa chuo cha kufundishia wataalamu wa afya, wametusaidia katika kutoa vifaa, wametusaidia katika kutoa mafunzo kwa ajili ya matumizi ya vifaa wanavyovitoa na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli wamekuwa msaada mkubwa, na sisi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumechukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana na kuwaomba waendelee. Tumefarijika vile vile kupata kauli ya Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani kwamba wataendelea kutusaidia. Mpango huu wa msaada ulikuwa unaishia mwaka 2020, lakini sasa wameona muhimu wa kuendelea baada ya hapo mpaka mwaka 2024. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana na tunaomba waendelee kutusaidia. Pamoja na kwamba ni zinakuwa mali ya jeshi, lakini zinatumika na wananchi wote wa eneo husika. Na kama nilivyosema katika hotuba yangu ni kwamba imeonekana kwamba matumizi ya jeshi ni 20%, lakini 80% ya watumiaji ni wananchi wa kawaida kutoka maeneo ya jirani. Kwa hivyo na hii hakutokuwa na tofauti yoyote. Wananchi wa hapa wanakaribishwa kuitumia, na bila shaka kwa sababu ni hospitali nzuri na vifaa vya kisasa sana, tutaweza kupunguza wale wananchi ambao walikuwa wanaenda hospitali kubwa za rufaa ili waweze kutumia katika hospitali hii ya kanda ya jeshi. Ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kushirikiana na wananchi katika huduma tunazozitoa ndani ya jeshi, ikiwemo hizi huduma za afya, lakini tuna huduma za elimu na huduma nyingine mbalimbali wananchi wanapata kutoka jeshini.
Achieving something as we witness here today, it takes lots of helping hands and a lot of determined minds to get it done. And it has been closed, I've been told, only 1 month before today's handing over ceremony, the last three of more than 6 big equipment containers and additional material trucks arrived in Arusha, but now they are here. We are happy we could do all this in close cooperation with highly trained and skilled experts from company Achilles Tanganyika, biomedical engineers who know their job, and so do the people from Ermia Enterprise, the contractor, who did, of course, much of the decisive work here to the buildings. Even if not everything today is fixed and ready, and the training for the medical personnel is still going to come, and that is, of course, a huge trunk of getting a hospital up and running. I have understood how important this hospital is for the Tanzanian People Defense Forces in the region.
And the project doesn't only cover the establishment of a facility here in Arusha, as well as the expansion of the capability portfolio of the General Military Hospital at Ligalo to provide mission-oriented, practical, initial and sustainable training to the medical personnel of the Tanzanian People's Defense Forces.
Tunapanga timu ya kuja hapa ambayo itakuwa na madaktari wa kawaida, kutakuwa na specialist wa aina mbalimbali tutakaokuwa nao pamoja na paramedics wengine, kwa sababu idara zote zipo. Tunazo idara zote kuanzia upasuaji, kuzaa, tuna x-ray ya kisasa kabisa, tuna ultrasound ya kisasa kabisa. Kwa hiyo idara zote zipo, imetimia. Tuna idara ya meno. Kwa hiyo kutakuwa na services zote ambazo zinapatikana katika hospitali ya kawaida ya mkoa tuseme, kwa sababu tuna vitu vingine hata kwenye district hospital zetu hatuna, lakini hapa tunavyo. Uwezo tuna maximum ya kuchukua sio maximum kwa sasa hivi, kwa comfortable tunachukua wagonjwa 50 kulaza, lakini tuna uwezo wa kuona wagonjwa wa nje zaidi ya 300 kwa siku. Kwa hiyo itakuwa ni msaada. Kama mnavyojua, kabla ya kujenga hospitali tulikuwa tumeongea na utawala wa hospitali ya mkoa, kulikuwa na haja kubwa ya kuwa na hospitali yenye uwezo wa kufanya operation Caesar especially kwa kina mama wajawazito. Kwa hiyo tumepata jibu kupitia hospitali hii. Tuna maternity ward nzuri, tunayo theater nzuri kabisa kabisa. Kwa hiyo itapunguzia wakazi wa hapa matatizo makubwa. Na kama mnavyojua kwamba kama alivyosema mkuu wa majeshi pasenti na waziri kwamba pasenti kubwa ya wagonjwa wetu ni raia. Pasenti 70 mpaka 80 tunaona raia. Ni hospitali chache za jeshi za majeshi kuruhusu raia kutibiwa kwenye hospitali zao. Kwa hiyo nchi nyingine zimechukua mfano wetu kwa sababu hatukuanza leo. Jeshi la Wananchi wa Tanzania linatoa huduma kwa wananchi wake. Kwa hiyo ndio maana tukiangalia tulipoiweka facility, tumeweka sehemu ambapo ni rahisi kwa raia kupita kuliko kama tungeifungia kwenye kambi zetu huko ndani. Kwa hiyo ni mfano tu wa kuona kwamba iko exposed na iko tayari kupokea wananchi wa Tanzania na hata wageni. Kama nilivyosema kwenye hotuba yangu kwamba hii ni corridor ya tourists. Kwa hiyo watu wote wako tayari kupata huduma hapa.